Mada ya leo iko na anwani. Anwani ya leo inauliza majini ni Waislamu ama majini ni Wakristo? Sasa hili jibu hili liweze kujibiwa vizuri hapa, ili uwe Mkristo kama saa hii vile tumehubiri. Ukitaka kuwa Mkristo tutaenda tukubatize. Kwanza uamini Yesu ni mwana wa Mungu, alafu tukubatize, utakuwa Mkristo. Na yule ambaye anataka kuwa Muislamu ataambiwa tamka shahada, ashahadu, anarudia. Sasa akisharudia shahada anaambiwa amesilimu. Kwa hivyo kama kuna majini wamesilimu, bila shaka hao ni Waislamu. 49:10 Qur'ani inasemaje?
Inasema kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Kwa hivyo majini wakisilimu wanakuwa ndugu wa Waislamu, na Waislamu nao wanakuwa madugu wa majini. Sasa tunauliza Qur'ani, hivi Qur'ani una habari ya majini waliosilimu? Kwanza nipe 46:29 Qur'ani.
40
46:29. 29.
46:29, kitabu ni cha Qur'ani. Inasema hivi: na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini
Inasemaje? Sasa hapa tunaambiwa Mtume Muhammad aliletewa kundi la majini.
kuja kwako kusikiliza Qur'ani,
Sijawahi kuona majini wakisikiliza Biblia, sijawahi kuona. Labda leo walimu watuonyeshe mahali majini walisomewa Biblia.
kusikiliza Qur'ani.
Kumbe majini walienda kusikiliza nini?
Qur'ani
Sasa tuhame hapo, tuende katika sura ya majini yenyewe, inaitwa Suratul Jin, sura ya 72 ndani ya Qur'ani, anzia aya ya kwanza.
inasema Suratul Jinni, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Inasemaje? Ndiyo, sema. Kundi moja la majini.
lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini.
Twende. Kwa hivyo ukiulizwa leo kitabu cha majini kinaitwaje, utasemaje?
Al-Qur'an,
Qur'ani ni kitabu majini, wanakubali. Sasa naomba leo andiko lipatikane, majini hupenda Biblia. Hebu nichukulie ulimwengu wa majini.
ulimwengu,
Ukurasa wa 30.
ukurasa wa 30.
Tuangalie kama majini wanapenda Biblia ama wanapenda tu Qur'ani peke yake.
Inasema
Majini wanapenda tu ardhana, wanapenda Qur'ani na wanapenda kunywa kahawa.
miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujiita majina matukufu kama vile Sharifu,
Kama majini hawawezi kuitwa Dasha,
na hapa kuna masharifu, Shekhe, Wali, Ruhani na mengine mengi mfano wa hayo.
Sharif, Shehe, Wali, Ruhani.
Vile vile majini hudai wanatoka miji mitakatifu kama vile Madina, Jidda, Maka, Hadhrul Maut na miji mingine mfano wa hiyo.
Kama majini yanakaa Madina, Jida, Maka. Twende.
Vile vile hudai vyakula ambavyo vinatumika sana miji hiyo kama vile tende, halwa na kahawa.
Majini ambaye tende, halwa na kahawa.
Na mara nyingi hupenda Allahu Akbar, Allahu Akbar, hupenda adhana, dhikri, Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani.
Wanapenda adhana, dhikri na nini? Kumbe majini wanapenda nini? Teremka.
Inasema, inaendelea kusema sio rahisi jini amwingie mtu
Sio rahisi jini amuigie mtu.
na adai ya kwamba yeye ametoka Paris ama Washington
Majini hakuna Washington, hakuna jini.
ama kuanza na haleluya
Ndio. Huwezi kusikia jini.
badala ya assalamu alaikum.
Jini haipendi haleluya.
Inaanza na assalamu alaikum.
Aya, maliza.
Inasema hivi, inaendelea kusema ukurasa wake wa 31.
Ndio. Majini hapendi Biblia ndio nataka.
Ni ukurasa wa 32.
32. Ndio.
Kwa hiyo Sio rahisi jini amwingie Muislamu na aseme yeye ni papa au askofu au mchungaji au padri au kardinali wa kanisa, aidha Pentecost,
Ndio. Ni papa au askofu au mchungaji Huwezi kuona jini Mpentekosti, huwezi kuona jini Msabato, huwezi ona jini ya Roman Catholic, hauwezi ona, huwezi ona, huwezi ona.
Sabato, Roman Catholic, Lutheran, Anglican, Moravia, au kutaja miji kama vile Paris, Washington, London, Rome na kuna zingine, au kuomba asomewe kitabu cha Biblia.
Ndio. Kumbe jini haipendi nini?
Kitabu cha Biblia, Qur'ani.
Majini wanapenda. Hiyo imeingia.
Yaani ukipiga a'udhu billahi minash shaitani rajim zinamwagika.
Hiyo inasema ni hapo hapo sasa.
Tayari sana.
Ukisema Wakorintho wa kwanza, bio kama risasi.
Akai hapo.
Kwa hivyo majini tayari Qur'ani ni yao. Hiyo imeingia. Waje wavunje, waseme ni uongo. Sasa Biblia ilikuwa imesemaje kitambo? Hebu nisaidie 13:19 hadi 20 Isaya. Yaani kuna mahali kunaitwa Babylon, Syria.
13
Mnajua mahali kunaitwa Syria, ilikuwa inaitwa Babeli. Mungu alisema huko hakuna wachungaji kama sisi tutakaa huko, kutakaa Waarabu na majini.
inasema, na Babeli huo utukufu wa wafalme, uzuri wa kiburi cha Wakaldayo utakuwa kama Sodoma na Gomora, hapo Mungu alipoangamiza, hautakaliwa na watu tena kabisa,
Na Babeli. Twende. Maliza. Huko Syria hakuvai kukaa watu.
wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi.
Ndio. Ndio.
Mwarabu
Ni Mwarabu tu.
atapiga hema yake huko, wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko hata lakini huko watalala hayawani wakali wanyikani, na nyumba zao
Wala. Maliza. Ndio. Kutakaa hewani wakali, wanyikani na nyumbu zao.
zitajaa bundi
Nyumba zao zitajaa buni.
na mbuni watakaa huko, na majini watacheza huko.
Twende. Umesikia? Huko Syria kutakaa Waarabu na katika nyumba zao kutakuwa kuna rukaruka majini ndani. Sasa niulize, ni kweli? Haya, chukua majini wa manyumbani, ukurasa wa 8.
Majini wa manyumbani.
Yaani Waislamu nyinyi ni brothers of majinis. Hiyo hamwezi kuchomoka hapo.
Amesumulia Yazid ibn Jabir, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, haiwi katika nyumba watu wake ni Waislamu,
Twende. Haiwi katika nyumba yoyote ambayo watu wake ni Waislamu,
ila katika dari ya nyumba hiyo
katika dari ya nyumba hiyo
kutakuwa na miongoni mwa majini wa Kiislamu, wa Kiislamu, wa Kiislamu, wakiweka chakula cha asubuhi huteremka wanakula nao
kutakuwa na majini wa, kutakuwa na majini wa Maliza. Ndio. Kumbe majini wanaenda katika nyumba ya ambayo watu wake ni nini?
Waislamu.
Na majini mengine yanaiba pesa. Ukiweka pesa mahali unakuta hakuna, unashindwa iliendaje? Jini iliiba. Umewahi ona hiyo? Alafu mtume anawakataza, anasema katika nyumba zenu, ukurasa wa 8 ama ukurasa wa 10.
Ukurasa wa 10.
Ukurasa wa 10 anawakataza Waislamu, katika nyumba zenu ukiona nyoka usiue, kwanza uogee nayo siku 3. Hebu soma. Nani?
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, usiue nyoka ndani ya nyumba bila kumsemesha.
Ndio. Ndio. Ila uweze ufanyeje?
Usiue nyoka ndani ya nyumba bila kumsemesha.
Ndio. Bila kufanyaje? Unaweza uue ndugu yako. Kwa hivyo hufai kuua nyoka kabla hujaongea nayo, uisemeshe isije ikakuwa ni jini Muislamu. Yaani mimi wacha niwaambie siri. Mimi nilikuwa ni silimu. Kabla mimi sijaanza kuhubiri, nilikuwa niwe Muislamu. Kabisa, ukweli mbele ya Mungu. Mada yenye ilinifanya.